Course, jukumu langu mimi kuweza kuzungumzia masuala mazima ya kimwili au vipi? Ukiwa kama kijana umejiandaaje kimwili kuweza kujenga taifa lako au vipi? Kuhakikisha kwamba unajiletea maendeleo binafsi. Ukiwa unazungumzia kimwili, unaleta tafsiri za maneno yafuatayo. Unaitafsiri katika mazoezi au vipi? Lakini pia unaitafsiri katika vyakula au vipi? Lakini pia unaitafsiri katika afya, ushikaji wa afya kwa sisi vijana. Hivyo vyote vikienda sawa, ni lazima utakuwa una akili nzuri ya kuweza kuhakikisha kwamba unazalisha kwa namna moja au nyingine, ukajiletea maendeleo yako binafsi. Nataka nizungumze na watu wawili watatu sehemu moja ya kufanya mazoezi, gym inaitwa Genesis Gym Center iliyopo Sayansi Kijitonyama jijini Dar es Salaam, ambapo mimi mara nyingi wanapashaga hapa. Kuna washikaji kibao ambapo hapa tutazungumza nao, au pia tutazungumza na maticha wale watatu ama trainers ambao wanawafundisha watu na wanawafanyisha watu mazoezi. Lakini pia nitazungumza na daktari kuweza kuzungumza na matatu aweze kusema hivi vitu vinaendaje kwa pamoja ili kuhakikisha kwamba hivi mtu unakuwa una akili safi na kujiletea maendeleo binafsi. Join kwenye kitu au vipi hivi. Moja kati ya nguzo ambao pia huwa inasababisha mwili kuweza kufanya kazi yake vizuri ama ili kuhakikisha kwamba kimwili mwanadamu unakuwa vizuri ni kufanya mazoezi au vipi? Kama unavyoona tuna sweat nini hivi, tunatoa majasho mengi, hiyo yote kwa ajili ya kutoa uchafu ambao uko ndani ya mwili au vipi, utoke nje ili damu iweze kufanya kazi yake vizuri kabisa. Hapa niko na mimi namuitaga teacher au mshikaji, lakini kizungu wanaitaga trainer, walimu wa mazoezi kutoka kwenye hii gym ambao nimefanya. Inakuwaje bro?
Poa, mambo vipi?
Fresh. Unaitwa Philip, mimi nasema tu Philip moja kwa moja. Jina lako la pili nani?
Naitwa Philip Charles Mwagama.
Philip Charles, wewe ni trainer wa mazoezi. I think naomba nizungumze nawe moja kwa moja na unaweza kusaidia vijana wengi sana. Ili mwanadamu mwili wake uwe kwa vizuri, ni lazima afanye mazoezi. Au vipi? Kimwili lazima uwe fit au vipi? Kwa haraka haraka labda unaweza ukasema hivi, kuna faida gani mtu kufanya mazoezi?
Kuna faida nyingi mtu kufanya mazoezi, lakini sitaweza kuzungumza zote yani kwa pamoja. Kwanza, mazoezi yanamwepusha mtu kuwa na magonjwa yani. Pili, yani mazoezi yanakufanya mtu unakuwa mchangamfu. Alafu tatu, yanakufanya mtu uwe usiwe na mawazo mengi ya kuwaza vitu vya nani ambavyo havikuletei faida katika mwili wako yani.
Kwa sababu tunakuwa busy unafanya mazoezi na
Yeah, nafikiri unaona kitu kama hicho.
Okay, unadhani ni naweza nikakuuliza ukiwa kama mwalimu, ni vijana wa aina gani ambao wanapenda sana kufanya mazoezi ambao wewe mara nyingi umekuwa ukiwafundisha?
Sasa hivi vijana wengi wana mwamko ujue wa kufanya mazoezi tofauti na zamani, kutoka mtu kwamba mpaka labda aumwe nini ndo anakuja mazoezini, lakini sasa hivi watu wa rika zote wanakuja katika mazoezi, yani watu wote wanafanya, vijana kama rika langu mimi na kuendelea, watu wanafanya mazoezi hadi watu wazima sasa hivi wanafanya mazoezi.
Kuna ile dhana ambayo vijana wengi wanapenda kufanya mazoezi kwa sababu ya kuweka miili yao iwe ina mvuto, inavutia vizuri, you know that. Hiyo unaizungumziaje?
Hiyo kwa sasa hivi imekuwa kama fashion kutokana na vijana wengi sasa hivi wataka miili yao ionekane, yani akishamuona labda fulani mwili wake umependeza, na yeye atafanya aingie gym na yeye awe kama fulani.
Tengeneza six packs ni.
Six pack, kitu kama hiko. Akaenda beach na yeye avue fulana lake abaki tumbo wazi apate kuonekana.
Okay, kwa hiyo unaizungumziaje kwamba vijana kwa sasa hivi huoni kama inaweza ikaja ikaathiri kwamba vijana wengi wanafanya mazoezi kwa sababu imekuwa kama fashion kwamba hivi unataka uonekane vizuri kwa watoto wazuri au vipi, uonekane unavutia kwa washikaji, ukipiga picha za selfie yani uonekane mtu fulani hivi?
Mimi nilikuwa napenda kuwashauri kitu kimoja kwamba wasichukulie mazoezi labda kama kitu masiara, kwa kuwa amekuona wewe Niki umefanya mazoezi, basi na yeye kesho aende afanye mazoezi. Wafanye mazoezi kama ni sehemu ya maisha yao. Yaani kama ameanza kufanya mazoezi leo, basi mpaka atakapozeeka aendelee kufanya mazoezi. Sio kwa kuwa mimi nimefanya mazoezi basi na Niki unioji mimi kuja kufanya mazoezi. Kitu kama hicho achane nacho.
Okay. Hakuna vyakula ambavyo watu hawashauriwi kula kabisa kwa watu ambao wanafanya mazoezi. Yaani kuna vyakula labda unaweza kusema hivi, labda ule protein, chakula vya protein vyenye nyingi, ule vyakula vyenye wanga nyingi, you know that. Hakuna vitu kama hivyo.
Unaruhusiwa kula aina ya vyakula vyote, ila nimekwambia inategemea na mtu mwenyewe yuko vipi. Kama mimi naweza kusema mimi nakula vyakula vya aina vyote. Nakula wanga, nakula protini, nakula nini, lakini kuna mtu mwingine ambaye ni mnene, huwezi kumwambia bwana kula chipsi, kula sijui nyama robo nzima au sijui kula chakula fulani, lazima utamkadiria na kwa siku lazima utamwekea ratiba yake ya chakula.
Labda kama asubuhi na kwanza kabla akija mtu gym tunamwambia unakula nini na nini kwa usiku, ukiamka unakula vyakula gani. Kwa hiyo sisi tunampangia kutokana na ratiba yake anayokula. Kama asubuhi alikuwa anakula labda chapati tatu, huwezi kumwambia acha kula chapati tatu, kula sijui ngapi, huwezi kumwambia mtu kama unamwambia punguza, kula hata moja na nusu. Huwezi kumwambia acha kabisa kula, kula moja na nusu kidogo kidogo, yani unamkataza. Kama mchana alikuwa anakula labda wali labda robo au nusu na robo, unamwambia punguza. Umeona? Kwa hiyo unampunguzisha kidogo kidogo mpaka mwisho unamwambia bwana sasa hapa acha kula chapati, kula mihogo ya kuchemsha asubuhi. Yani unamweka kama hivyo yani.
Kwa kijana utakuwa umeshausoma mchezo ni jinsi gani ambavyo unaweza ukajiweka fiti kwa upande wa mazoezi, na ili kuhakikisha mwili wako kuweza kufanya kazi vizuri, ukawa mtu safi, yani ambao umuhimu upate maradhi hapa na pale, ukafanya kazi zako vizuri, ukawa mtu ambaye anazalisha kwa familia yake na kwa taifa yake, akapata maendeleo yake binafsi na kwa taifa yake. Hakikisha kwamba hivi unafanya mazoezi. Mazoezi ni sehemu ya kuhakikisha kwamba hivi kujiweka kimwili safi kabisa, au vipi? Kama alivyosema teacher hapa kwamba hivi mzingatio wa vyakula kama hivyo vinapelekea wewe mwenyewe kuwa mwili wako ukawa mzuka, au vipi? Vitu vingine tutafahamu kwa daktari atazungumza na yeye kwamba ni vitu gani ambavyo tunaruhusiwa kula ama vitu gani ambavyo haturuhusiwi kula. Vizuri kabisa, au vipi? Nataka nizungumze na hata washikaji wawili watatu ambao wanapenda sana kufanya mazoezi. Deo, ukiwa kama kijana ambaye time nyingi sana kwa kufanya mazoezi, mimi naomba nikuulize swali moja tu. Unadhani kwamba kuna umuhimu gani wa wewe kuamua kupoteza time yako kufanya mazoezi? Ina faida gani kwenye mwili wako wewe?
Mimi kama kijana nilikaa baada ya kusikiza vipindi vingi, na bahati nzuri mimi nafanya kazi kwenye media, kwa hiyo nakutana na watu wengi, nimekutana na watu ambao wanaelimisha kuhusu afya, na kama kijana nilivyojiona kwamba kuna wakati najiona kwamba mwili unaanza kuja, kwa sababu unajua ukishafika umri fulani unaanza kutanuka, unaanza kuridhika. Nikaona kwamba ni muhimu, na kutokana na vitu ambavyo nimekutana navyo, nimejifunza vitu vingi, nikasema ni muhimu kufanya mazoezi, kwa sababu kuna wakati nianza kujiona mzito. Sasa kwa sababu baada ya kufanya mazoezi najiona mtu mwepesi, naweza kuwa nafikiria. Unajua mazoezi yanakufanya unaweza kufikiria, alafu unakuwa mwepesi, yani sio mzembe mzembe. Kijana kama mimi kwa kufanya mazoezi najiona kabisa niko mtu tofauti kabisa. Yaani ukilinganisha miezi 6 iliyopita au mwaka uliopita na sasa hivi ni mtu tofauti kabisa. Kwamba naweza nikakaa, yani hata kulala napumzika vizuri, naweza kufanya kazi vizuri, ni mwepesi yani, hata akili, mawazo, fikra yangu imebadilika.
Nimekuelewa Deo. Sasa okay. Labda kama wewe umegundua kwamba kimwili inakuwa hivyo, kimaendeleo wewe kufanya mazoezi ama kuweka mwili wako kuwa safi kuna umuhimu gani? Yani kimaendeleo.
Kimaendeleo. Kwa sababu unajua vitu vyote vinategemeana, unajua unapokuwa fit inakufanya uweze kufanya kazi zaidi. Unajua mimi the way nilivyokuwa nafanya kazi zamani, leo naweza kufanya kazi kwa muda mrefu zaidi. Kwa hiyo uzalishaji wangu umeongezeka. Alafu vile vile kama uzalishaji wangu umeongezeka, kufanya mazoezi akili nayo inakuwa unaweza kufikiria zaidi. Kwa hiyo na uwezo wa kufikiria zaidi na kutengeneza channels za kutengeneza pesa. Kwa hiyo kimaendeleo ni unaonekana kuna mabadiliko.
Ulivyokuwa unaanza mazoezi weight yako ulikuwa unanyanyua labda uzito wa ngapi hivi, na sasa hivi unanyanyua weight wako uzito ngapi?
Nimeanza mazoezi nilikuwa nanyanyua kama 20, lakini sasa hivi nimefika kama bench naenda mpaka kilo 80.
Dada deki bench anapiga 8. Bench unajua kwa watu ambao hamhangaiki na vyuma, bench unavonyosha mgongo wako pale, alafu mzigo unakuwa kwenye mikono yako juu hivi, unapiga juu chini juu chini. Bro, asante sana. Endelea kuvimba. Poa. Umegundua kwamba hivi kuna faida mbalimbali jinsi ukiwa unafanya mazoezi, kwamba hivi mwili wako unakuwa fit kiasi kwamba unaweza kuwa active muda wote, kupiga michongo ya hapa na pale, yani kwamba unajiongeza sana kwa sababu akili yako inakuwa iko vizuri. Kwa hiyo ukiwa kama kijana unashauriwa kuweza kufanya mazoezi ili kimwili uwe safi, ili uweze kufanya kazi, kufanya biashara ukiwa mzuka zaidi, au vipi? Yani hakuna matatizo yote, au umuhimu, kwa sababu ukiumwa utalala nyumbani, utashindwa kuzalisha, au vipi? Ukiwa uko fit utapiga kazi vizuri, utaingiza mkwanja mzuri, mwisho wa siku unaweza kuendelea wewe binafsi, lakini pia unaweza ukaleta maendeleo kwa taifa zima kwa ujumla. Sasa nataka niangalie kiupande kiudaktari. Madaktari wanaweza kuzungumzia vipi sisi kimwili kuwa vizuri, au vipi eh? Sisi kama vijana tumejipangaje? Nafikiri madaktari pia wana vitu vya kuweza kutuambia. Kaa hapo hapo dakika 0 tu, nataka nizungumze na daktari, au vipi? Okay, tumefanya Mazoezi na tumezungumza na washikaji wale watatu, wameweza kusema ya kwao kwamba hivi ni kwa nini unafanya mazoezi, na umeweza kufahamu hata teacher pia akaweza kutoa baadhi ya vyakula ambavyo vinatakiwa tuweze kuvila ili kuhakikisha kwamba hivi tunaweza kuboresha miili yetu au vipi na tunakuwa fit. Lakini nikasema hiyo haitoshi, inabidi nitafute daktari ambaye naweza nikazungumza naye mara matatu, alafu akanihakikishia vizuri, na wewe pia ukaondoka na message kubwa sana ili uweze kuanza mwaka wako vizuri. Nimekutana na jembe langu la siku zote, naye si mwingine ni Dr. Isaac Maro. Brother, za siku nyingi.
Niambie. Safi tu. Kwanza jembe maana yake nini kwanza?
Jembe kwa sisi vijana tunasema kwamba yule mtu ambaye unamwaminia, yaani kwamba unaona kwamba anapiga kazi sana, anajituma sana, huyo ni jembe.
Ah, okay, sawa.
Ugaibuni kama kumekupenda hivi bro.
Hamna kitu. Hamna kitu, kazi nyingi. Huu unaitwa utumwa tu. Lakini hamna lolote.
Hamna, lakini I think kama tunatengeneza mkwanja hivi, mkwanja unatengeneza au ni mazingira ya kutengeneza mkwanja
Nadhani ehe, hapo umepatia. Nadhani ni mipango ya kutengeneza mkwanja baadaye.
baadaye.
Ni kama kuwekeza hivi.
Hongera sana.
Asante sana.
Nimefurahi pia kukuona na nikasema wewe ni mtu pekee ambao unaweza kutusaidia sisi vijana kwenye hili jambo ambalo tunaweza kulizungumza.
Shukrani sana.
Tunazungumzia kwenye ndoto kubwa, tunazungumzia sisi vijana tumejipangaje kimwili, kifikra na kiroho. Sasa mimi na wewe nazungumza na wewe as in, kama vijana tunawezaje kujipanga? Kuna faida gani ya sisi kuweza kujiandaa kimwili? Unaweza kuitafsiri vipi kujiandaa kimwili?
Nadhani jibu lake haliwezi kuwa rahisi sana. Wahenga walisemaga ujana maji ya moto.
Kabisa kabisa.
Na maana yake ni kwamba ujana vitu vinachemka, yani kwamba kila kitu kinawezekana.
Inawezekana.
Na maana yake ni kwamba kama kijana ni lazima uwe tayari kujaribu kila kitu, kwa sababu ndio unatafuta njia yako, si ndio?
Okay. Okay. Okay.
Na kadiri umri unavyokwenda na mwenyewe utagundua kwamba hata kasi ya kule kujiandaa na kupambana inapungua.
Inapungua.
Kwa hiyo ujana ni kila kitu.
Okay.
Umeshajifunza, sawa, umeshafikia step ambayo sasa inabidi wewe uanze kujijenga.
Okay.
Sawa, na baada ya hapo utakuja utu uzima ambapo unaanza sasa kutulia, kile ambacho umekijenga unaanza kukiremba tu.
Okay.
Kwa hiyo kujiandaa kimwili ni kila kitu kusema kweli.
Okay. Ukiwa mtu unafanya mazoezi labda kusema unanyanyua vyuma, kuna baadhi ya vyakula ambavyo tunaruhusiwa kula kawaida, lakini huku ukiwa unafanya mazoezi hauruhusiwi kula. Hii inatokana na nini? Na ni vyakula vya aina gani ambavyo unakuta kwamba vijana wengi wanaofanya mazoezi aidha kunyanyua vyuma au hata mazoezi tu ya kawaida ya kuhakikisha kwamba wanatoa jasho hawaruhusiwi kula?
Lazima tufahamu kwamba unapofanya mazoezi, mazoezi yanahitaji sana nguvu joto. Kwa hiyo ina maana kwamba kama ataamua kukidhi haja ya mwili wake ya uhitaji wa kula, atakuwa anakula zaidi kuliko yule ambaye hafanyi mazoezi.
Okay.
Hili ni la kwanza lazima tufahamu. Lakini sasa hapo ndio inapokuja kwenye swala la msingi kwamba ule nini. Siku hizi kwa bahati nzuri tuna watu ambao wamesomea physical trainers ambao hawa wana uwezo wa kumwambia mtu, bwana sikiliza, punguza ugali, ongeza maharage, ongeza hiki.
Okay.
Maana yake ni kwamba anaangalia uhitaji wako wewe wa virutubisho kwa matokeo ambayo unayahitaji.
Okay.
Umenielewa? Kwa mfano, wanaobeba vyakula, wanaobeba vitu vizito wanataka kuwa na misuli mikubwa ya mikono, miguu, umeona vifua.
Nimekuelewa vizuri. Miguu, kifua.
Wale wanaotakiwa wale protein kwa wingi, wanatakiwa wasiache pia kula wanga. Sawa?
Yeah.
Tofauti na wacheza mpira ambao wao tunajua kabisa kwamba siku nzima yeye hahitaji misuli ya sehemu fulani iwe mikubwa, yeye anahitaji kuwa fit. Kwa hiyo yeye anaweza kawa anakula wanga mwingi kuliko yule ambaye ananyanyua vyuma, kwa sababu yeye anatumia nguvu nyingi zaidi ya yule ambaye siku nzima ananyanyua tu vyuma.
Okay. Anapiga vyuma.
Umeelewa? Kwa hiyo hapo inamaanisha kwamba mtu yote ambaye anafanya mazoezi ni lazima, kama inawezekana, na siku hizi inawezekana, wapo wengi tunawajua, unatakiwa uonane na mtaalamu ambaye anaweza kukwambia, bwana sikiliza, wewe ndugu yangu kula hiki na hiki, fanya hivi na hivi.
Kabisa. Yeah.
Sawa? Siku hizi sio kama zamani, nyinyi watoto wadogo wa siku hizi hamjui. Zamani ulikuwa unanyanyua, unatengeneza yale mavyuma, unaweka masimenti kwenye kopo nini kwenye kopo, afu uko mwenyewe.
Unapiga kokoto nini? Unaondoka navyo.
Kwa hiyo unaweza kuvimba mkono huu, mkono huu hujavimba, au kavimba tu hivi, unafanya zoezi la triceps peke yake, yani hivyo.
Mmoja afu mwingine kama mwembamba. Huko. Hapo bayo unaacha.
Sasa siku hizi angalau kuna trainers ambao wanakufundisha ufanye misuli ipi, ufanye kazi ipi.
Yeah, true.
Ni muhimu sana tuwafuate wale watusaidie, ili tukitaka matokeo ambayo tunadhani kwamba yatatusaidia.
Daktari, umemaliza kila kitu. Mimi naomba utushauri sisi vijana ni vitu gani ambavyo vifanye kuhakikisha kwamba hivi tunakuwa tunajiandaa kimwili vizuri ili tuweze kuwa active kufanya kila kitu na kuweza kujiletea maendeleo yetu binafsi.
Kama kijana najua kabisa kwamba una malengo mengi sana na kila kitu, yani ujana kila kitu kinawezekana.
Yeah, true.
Yaani wewe ukitaka chochote kinawezekana.
Inawezekana.
Kwa hiyo ina maana kwamba unaweza kuweka malengo milioni na yote ukaamini yanawezekana.
Yeah.
Ukweli ni kwamba inawezekana. Kinachotakiwa kufanyika tu ni kwamba hakikisha unailinda afya yako. Hii nazungumza kila siku hata kwenye Afya Check.
Yeah.
Afya yako ni muhimu sana. Ukiumwa utaenda hospitali mwaka mzima utashindwa kufanya unachotaka kukifanya.
Kweli.
Hakikisha unalinda afya yako, unakula vizuri, unajilinda wewe mwenyewe. Tunajua na hivyo sema unajilinda, nadhani unanielewa. Sio unatoka wewe kijana ndio mwanaume shababi basi wewe ndio kila kitu unafanya.
Pita nao.
Lazima uhakikishe unajilinda kwa sababu afya yako iko mikononi mwako. Hiyo ni slogan ya Afya Check kila siku tunasema. Lakini pia hakikisha unafanya mazoezi, ni muhimu.
Kabisa.
Siku hizi watu vitambi, watoto wadogo, Lazima turudi kwenye mfumo kama unaoonekana nchi zilizoendelea.
Bwana bwana bwana.
Watu wote tunampenda Cristiano Ronaldo, si ndio?
Yeah, kweli.
Kwa muonekano wake. Basi tunaweza kufikia hiyo lengo. Gym zipo kibao, sehemu za kukimbia zipo kibao.
Kabisa.
Kimbia, fanya mazoezi, piga push-ups asubuhi, make sure uko active. TV zipo tu, utaangalia movies tu muda wote, utacheza video games muda wote, lakini mazoezi ni muhimu sana ili uhakikishe kwamba unataka kufika miaka 70 kweli inafikika na unafika ukiwa huna maradhi ya aina yoyote.
Zipo. Kabisa. Naomba niseme asante sana. Of course unaweza kumtazama Dr. Isaac kupitia Afya Check ya Clouds TV au vipi kila Jumatatu, Jumatano saa 3 kamili usiku kupitia Number One Lifestyle TV.
Jumatano saa 3 kamili usiku.
Amenisaidia kwa kiasi kikubwa sana. Tumeweza kulikamilisha hili na tumejifunza kiasi kwamba hata 2016 ikifika ile mipango yote inakamilika kama ilivyopangwa au vipi? Asante sana brother.
Asante sana mkuu.
Endelea kutazama Ndoto Kubwa au vipi?
Shukran.
Bye.
Shukrani kubwa kwa wewe ambaye unaangalia Clouds TV kwa kuwa umekuwa na sisi kuanzia mwanzo mpaka muda na wakati kama huu. Kitu kimoja ambacho nakwambia ni kipindi hiki cha sikukuu na Ndoto Kubwa, tumeamua kufanya kitu kikubwa kwa ajili yako. Mimi na wenzangu tulienda sehemu tofauti tofauti kwa ajili ya kujua vijana wamejipanga vipi kuelekea mwaka mpya. Wamejipanga vipi kimwili, kiroho, kiakili na kinafsi pia. And Naj naye alienda somewhere kwa ajili ya kujua vijana wamejipanga vipi kiroho. Ila Blaza yuko wapi? Unajua Blaza simuelewi, ukuta amepotelea huko huko.
Kama nisema fulani hivi.
Umeenda kupata vitu fulani amazing.
Niko na passion. Piga vitu vingi.
Mwili wenyewe siuelewi.
Uelewaje yani?
Anyways, tuambie umepata nini huko ulipotoka.
In fact mimi nilikuwa nazungumza swala zima la ni vipi unaweza ukajiweka kimwili au vipi ili kuhakikisha kwamba hivi unauanza mwaka wako vizuri yani, na kama kijana unaweza kuhakikisha kwamba hivi unafanya kazi zako vizuri na ukaweza kuleta maendeleo binafsi kwa kuzalisha vizuri. Kuzalisha means kufanya kazi. Mseme kama nimeelewa tofauti. Yes. Nimezungumza na washikaji mbalimbali na of course watu wengi ambao walikuwa na pasha, matrainer nao kama ambavyo kama mtazamaji utakuwa umeshuhudia jinsi walivyoelezea ni vipi unaweza ukajiandaa wewe binafsi kimwili kuhakikisha mwili wako unakuwa uko fit, hausumbuliwi na magonjwa yoyote, ili uweze kuzalisha vizuri, kufanya michongo yako vizuri, kwa sababu ukiumwa hauwezi kuzalisha, hauwezi kufanya kazi, means utalala, hauwezi kupata mkwanja au vipi? Kwa hiyo familia means itakufa njaa au vipi? Yeah. Kwa upande wangu mimi hivyo yani.
Kwa hiyo kwa sababu tuko tunaangalia namna ambayo unaweza kujenga mwili wako na mipango yako sasa kuelekea mwaka mwingine, na uzungumzia 2016, umejipanga kujijenga vipi kimwili? Naje alienda kutafuta kiroho.
Yeah.
Tuambie.
Well, nimejifunza mambo mengi sana kwenye mpango mzima wa mambo ya kiroho. Ili tuweze kuendelea, tuweze tukaangalia tu mambo ya kimwili au tukaangalia mambo tu ya kiakili. Pia roho zetu zinahusika kwa sababu ni sehemu ya afya. Ili uwe na afya lazima uwe vizuri kimwili, kiakili na kiroho.
Yeah.
Kwa hiyo nimekutana na kijana mmoja anaitwa Majeshi na msichana mwingine anaitwa Saumu. Wamenipa insight nzuri sana kwamba kuwa mzalendo lazima uwe na roho nzuri. Kwa hiyo sisi wa Tanzania, ili tuweze kuipenda Tanzania, tuweze kuitumikia Tanzania, lazima to make sure roho zetu zinakuwa. Lakini pia ili tuweze kumaintain amani ya Tanzania, lazima pia tuwe na roho nzuri. Kwa hiyo jenga tabia ya kuingiza taarifa nzuri ili roho yako iweze kuwa nzuri.
Okay. Kwa upande wako?
Kama wanavyosema huwezi kujijenga wewe kama kijana kama hujajijenga kiroho, kimwili na kiakili na kinafsi pia. Mimi nilienda katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, shule ya uandishi wa habari na mawasiliano kwa umma, ambapo nilikuwa najaribu kuongea na wanafunzi ambao wao wako shuleni wanasoma kwa ajili ya kuwa waandishi wa habari na Watu wa mawasiliano kwa umma, public relations officer. Nikataka kujua wao, kwa sababu wanaenda mashuleni kila siku wanasoma, je, wanatumia njia gani kufeed akili zao, kulisha akili zao?
Kulisha bongo zao.
Je, wanaingia tu darasani alafu wakitoka wameondoka? Wengi wao wakasema wanasoma vitabu, wengine wakasema wanajifunza kutoka kwa wengine, wengine wakasema wanajifunza kupitia movies, wengine wakasema wanajifunza kutokana na watu ambao wanakutana nao kila siku.
Okay.
Kwa hiyo wao ndio njia zao ambazo wanajifunza kuongeza uelewa wao mambo tofauti tofauti. Lakini pia nijifunza kitu kimoja, kuna mmoja alisema kuna kuongeza akili na kuongeza maarifa. Kwa hiyo akili ni pale ambapo ni more intellectual, yani mambo ya kielimu elimu, lakini maarifa ni uelewa wako wa mambo yanayokuzunguka, mambo mengi.
Maarifa, mambo mengi.
Kitu kingine ambacho niliongea nao ni jinsi gani vijana wanaweza kucontrol hisia zao, kwa sababu hisia ni kitu ambacho kinajitokeza, alafu kuna hisia nzuri na mbaya.
Okay. I think ulioko nyumbani pia una nafasi ya kuweza kuchangia hivyo kwamba kupitia Facebook, Instagram pamoja na Twitter Naj.
Yeah.
Yeah. Uchaguzi 2015 ni Facebook, Twitter, Tanzania_bora, Instagram tanzania_bora na YouTube Tanzania Bora. Tufuatilie, endelea kutuambia unadhani tujiandae vipi kimwili, kiakili, kiroho kwa ajili ya mwaka unaofuata, mwaka wa kazi, au sio?
Na basi hiyo ndo ilikuwa ndoto kubwa kwa wiki hii. Hiyo ni surprise ya leo. Huwezi kujua surprise ya wiki ijayo tutakuwa wapi kwa ajili yako wewe kijana. Endelea kuangalia Ndoto Kubwa hapa hapa Clouds TV kila Jumamosi saa 4 mpaka saa 5 usiku, na sisi ni Ndoto Kubwa.
Vevo. Vipi jasho? Nilikuwa nakimbia fulani kupasha nini vyuma.
Amazing. Amazing.
Oh, bye bye.
Ciao.